Ya mafanikio, maana umeweza kuangusha kitu kizito MSIZWA Lounge hapa Sinza. Mafanikio yake ni yapi?
Mafanikio ni kujituma, kufocus kwenye kazi yako ambayo unaiamini, utafika malengo ambayo unayataka.
Okay.
Yeah.
Wengi hawakutegemea kuona MSIZWA Lounge ya Sinza kusimama, lakini wewe umeweza kuwadhihirishia kwamba Msizwa ni atabaki kuwa Msizwa tu. Je, ukiacha kiwanja hichi hapa cha Sinza, kuna kiwanja kingine ambacho Msizwa unaenda kukizindua au ndo tunaenda mdogo mdogo?
Mi sipoi. Nadhani mwezi wa 12 Mungu akipenda nafungua Msizwa Lounge nyingine itakuwepo iko Tabata. Nikitoka Tabata nitaenda mikoani, nitaenda Dodoma, nikitoka Dodoma nitaenda Mwanza, Mwanza Arusha, itakuwa mimi nimemaliza kile kitu ambacho nataka kukifanya.
Okay.
Yeah.
Na protocol zitakuwa ni kubwa kuliko hizi au zitakuwa za kawaida tu?
Mimi vitu vyangu huwaga sibatishi na nikifanya nafanya. Nimeona MSIZWA Lounge ya Temeke ilivyokuwa na hiyo Sinza ambayo tuko leo mmeona ikoje. Mimi nafanya kitu ambacho tofauti. Niko tofauti na watu wengine kabisa.
Okay.
Yaani mimi hata nitapokwenda kitakuwa zaidi ya hichi ambacho mimi naenda kukifanya.
Okay, MSIZWA Lounge ya Temeke inafanya vizuri sana kuliko ya hapa Sinza kwa sababu ni mpya. Je, umeandaa vipi kujipanga kuweza kuijaza kama ulivyokuwa unaijaza MSIZWA Lounge ya Temeke?
Mimi bwana kujaza ni kaida yangu unajua. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye kutafuta labda watu, mimi nina watu unajua. Mimi nina watu na naamini watu wanakuja kunisupport wengi sana. Sijaja Sinza kwa competition ya mtu aina yote, lakini nimekuja kufanya kwa sababu na kitu ambacho nakipenda na ndio biashara yangu kubwa ambayo mimi naitegemea kwenye maisha yangu.
Okay.
Yes.
Utofauti wa MSIZWA Lounge hii ya Sinza na nyingine ile ya Temeke ni upi?
Utofauti upo. Utofauti upo. Temeke tumeweka swimming pool lakini pia tukaweka gorofa juu au vipi bwana? Lakini hapa tumeenda chini, lakini kuna baadhi ya sehemu hatujazimaliza. Tuna hadi underground unajua hapa. Lakini bado hatujaifungua. Kwa hiyo tumefungua mbele na kuna sehemu nyingine nyuma. Alafu pia tunafungua underground. Kwa hiyo tunafungua hii ya mbele alafu kuna nyingine ya nyuma. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Kule kuna gorofa, kuna swimming pool, hapa kuna mbele, alafu kuna nyuma, alafu kuna chini. Kwa hiyo tunafungua leo, tunafungua mbele. Baada ya siku kadhaa tutafungua nyuma. Baada tunafuata siku nyingine tutafungua hiyo underground.
Okay, tumeona wasanii wengi ambao umeweza kualika, lakini kikubwa umeweza kualika Mabantu. Kwa nini umeamua kuchagua Mabantu wakati wewe una wasanii wengi ambao unawasupport?
Mabantu ni familia yangu. Mabantu ni familia yangu. Kwa hiyo kwanza ni familia. Yaani chochote unachokifanya kwanza familia yako inatakiwa iwe mbele au vipi bwana? Wale watoto ni familia yangu na vijana wangu. Kwa hiyo ndio wasanii wako wengi lakini lazima niwaweke wale kwa sababu ni familia. Yes.
Na
Si ndio kama ninavyosema, yani MSIZWA Lounge hii tumefungua mbele, ndio maana kuna sehemu tatu unajua huko ndani. Kwa hiyo tukifungua nyingine tutazungumzia swala la nyingine na hiyo nyingine ambayo unasema hiyo tutazungumzia pia.
Okay. Kwa haraka haraka hapa imeteketea kama milioni ngapi kwa haraka haraka hivi?
Yeah. Hela nyingi sana, siwezi kuzungumza. Ni hela nyingi sana na pia haikuwa kazi rahisi. Kwa hichi nilichokifanya haikuwa kazi rahisi kwa sababu imechukua muda na imemaliza hela nyingi sana. Kwa sababu tukizungumzia swala la hela, investment ambayo nyinyi mmeona ipo ndani mliona ni investment kubwa sana. Alafu mimi nikifanya kitu najua nafanya kikubwa zaidi. Kwa hiyo nimetumia hela nyingi sasa, siwezi kuzungumza how much nimetumia, lakini hela nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Na uwekezaji huu ambao unaofanya kwenye biashara hii ya entertainment unakulipa ama unafanya for love?
No, unanilipa. Siwezi kufanya biashara ambayo haiwezi kunilipa. Siwezi kutia hela nyingi sana alafu biashara siwezi kupata income yake, inakuwa sio kweli. Biashara inanilipa, ndio maana nataka niziendeleze ziwe nyingi.
Okay, Msizwa utabaki kwenye MSIZWA Lounge au utafungua vitu vingine? Kwa sababu mara mwisho ulikuwa na Msizwa Electronic, lakini tunaona kama imefungwa, imepotea. Je, unatarajia kufanya biashara nyingine zaidi ya hii lounge, kufungua clubs?
Bana, biashara unaangalia kipi nakulipa. Huko wote tuko tunajaribu au vipi bana, lakini biashara ambayo inafanya sasa hivi inanilipa tena sana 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 zaidi ya sana. Kwa hiyo hii biashara itaendelea zaidi na zaidi. Hizo biashara zingine tukizungumza, mimi nimetoka kwenye biashara nyingi mpaka kufikia hapa au vipi bana. Kwa hiyo ukipata capital unazidi ku upgrade. Kwa hiyo mimi nisha upgrade sasa hivi nafanya biashara kubwa kama hizi. Ya, hivyo vitu vingine nitakuwa sasa hivi siwezi kurudi navyo.
Okay. Na katika hiki ambacho unakifanya kuna kitu ambacho kimewahi kukudisappoint ukatamani kuacha kufanya?
Kwa maana biashara hii ya
Biashara hii ina vikwazo vingi sana. Kwa hiyo kama hujakuwa strong huwezi kuendelea, lakini strong ndio unakufanya wewe uendelee katika biashara.
Okay, tunaamini kwamba kwenye mafanikio ya mtu yeyote lazima kuwa kuna mkono ambao unamsupport. Sana sana kwenye upande wa kiume kuna upande wa kike. Je, kuna mwanamke yote ambaye Msizwa anakusupport kama mpenzi wake mpaka kukupa mawazo na kuweza kufanikiwa kuweza kufungua vitu vikubwa kama hivi?
Obviously, unajua kwenye maisha yangu mimi naishi na wake zangu, mimi na wake wawili unajua. Na wake wawili, mmoja yuko South Africa naishi naye na miaka naye 13, wa Tanzania na miaka naye 7. Kwa hiyo wale ambao ni wale ndio wa kwanza ambao mimi wananisupport kwanza, kwa sababu nalala nao naamka nao. Pia support nyingine inatoka kwa mama yangu mzazi, bi mkubwa ananipa sana moyo, mwanangu usirudi nyuma hata kama dunia ndio ina vikwazo. Kwa hiyo vikwazo inabidi vije ili wewe vikupe msukumo wa maisha. Kwa hiyo shout out kwa mama yangu mzazi, shout out kwa wake zangu wote wawili. Hivyo.
Okay.
Yeah.
Basi shukrani sana.
Cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki wako.
Bana, mimi bwana, mashabiki wangu natakiwa munipokee. Nimekuja Sinza, nasikia Sinza watu wanapenda sana burudani. Kwa hiyo nataka nione hii burudani yao Sinza ikoje. Kwa hiyo watu wa Sinza nione mutiko wao uko vipi. Wanishauri kama kuna mistake yoyote au kuna kasoro zote waniambie ili nijirekebishe, wapate burudani zaidi ambayo hiyo naipata.
Bwana, shukrani sana Msizwa.
Asante sana.